Mjukuu wangu, nakupenda sana mjukuu wangu, tena nakupenda sana, ila nachotaka kuambia kitu kimoja, jitunze, jitunze mjukuu wangu. Mimi ndo bibi yako, mimi ndo baba yako, mimi ndo mama yako. Kwa hiyo ujitunze, wewe ndo mjukuu wangu wa pekee. Kwa hiyo mimi kuna kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo mimi nikienda mbele za haki, ina maana vitu vyote utalisi wewe. Kwa hiyo nakuhusia na kuomba mjukuu wangu ujitunze. Umenielewa nafikiri?
Sawa bibi, nimekuelewa. Sasa bibi, kwa nini vitu vyote unahangaika wewe? Unaenda huku unaenda huku unatafuta, yaani hadi tunakula hapa, kwani babangu yuko wapi?
Mjukuu wangu, masuala ya babako wewe aache tu. Wewe tu sikiliza usia niliokuwa nimekwambia mimi. Na ukiusikiliza usia wangu utayaona mafanikio mbele. Jitunze, soma kwa bidii, umeona eh? Utaona mafanikio yake.
Basi sawa, basi mimi sijui nikaendelee na kazi.
Sawa mjukuu wangu.
Ah. Basi nakwambia hiyo shughuli ya Halima jana, hivi kwani hujaja? Ilinoga.
Mdogo wangu ilikuwa bize bize, tunajua kazi nyingi mwenzio.
Ungekuja kuchungulia hata kidogo, na maji nayo.
Maji yenyewe ndo hata haeleweki. Ehe, ilikuwaje hiyo shughuli ndugu yangu? Hebu niambie ilikuwaje kwanza?
Ilinoga maana katundwa vitu.
Wewe vingi.
Nakwambia katokea ndundi hapo. Sijui ameibiana na chumba najua wenyewe.
Nani tena wewe?
Sijui sikujua na nani, sijui wenyewe hata mimi sijafuatilia maana nilikuwa na haraka.
Kisa cha kupigana nini tena ndugu yangu? Maana nimepitwa na mengi jamani, nimepitwa na mengi.
Sijui ameibiana bwana najua wenyewe.
Bwana tena. Ehe, na wewe Hadija wa mtaa wa pili pale alivaaje kwanza? Maana nilikuwa na hamu mie nije nione wa dada.
Hata sikumuona mimi. Watu kupo wengi.
Sasa ulikuwa kwenye shughuli ndugu yangu, ulikuwa wapi? Mbona sikuelewi na wewe? Kila kitu uelewi elewi. Ndio nini sasa?
Hamna.
Jamani. Ehe. Na yule mama pale nyuma vipi kwanza?
Mama yupi yule?
Si yule Hadija jamani na wewe. Wewe umjui Mama Hadija yule anajifanya shughuli kila shughuli ya kwake, shughuli zote za kwake. Umjui huyo mama?
He. Leo nimekutana naye kisilani, mchawi wa mtaa mzima unajulikana naye mtoto mdogo.
Wewe kaka wewe, hebu basi.
Nini? Kwani ukweli kweli sio huu na bibi yake ni wachawi mtaa mzima hapa.
Ukweli una uhakika unachawi?
Ndio na uhakika tunawaona wachawi. Kama naongea, wana kwani siri nini? Siri nini?
Wewe kaka wewe, hebu kwa basi hata na aibu.
Aibu ya nini? Wewe una aibu, unatetea mchawi, unatetea mchawi.
Unaongeaje kwa mfunga domo lako huko na umbea wako, mwanaume mzima umeshinda kufanya kazi huko, unakuja kuleta hapa umbea wako.
Ukweli.
Mtoka kwanza hapa.
Kwa unatetea wachawi. Na wote kwa mchawi mnashirikiana.
Natetea hata nini? Ulikuwa naye, ukakutana naye huko.
Ukweli unajulikana mtaa mzima hawana wajua.
Kaka. Wewe kaka wewe.
Sikiza, mimi naongea na mchawi wa mtaa mzima, captain anamjua.
Kaka.
Hivi wewe umevaa nini kwenye maji? Tangu tunachota bomba hili.
Wewe kaka. Acha basi umbea.
Nini?
Wewe si mwanaume, wewe si mwanaume.
Umbea si wa kwako, umbea ni wa kwangu.
Wewe utakuwa umbea.
Toa kwanza hii, toa kwanza wewe.
Yaani umekuta tumekinga maji yako unataka utoe ukinge wewe?
Na unatetea mchawi? Au mnashirikiana kwenu na nyie mtakuwa wachawi.
Wewe kaka wewe, wewe kaka unajua nakuheshimu sana.
Kama mnashirikiana mtakuwa vita ndio kwenu kwa.
Wewe ndio mwenzio maana.
Wewe kwanza maji naona
Hivi kaka unanijua mimi wewe? Unanijua vizuri?
maji yenyewe yashaingia kisirani na nikibeba nitabebea mchawi huyu naondoka na majeshi hataki.
Nenda ukonione kwanza. Maana wewe unasema umbea, usione kwanza, usione.
Pumbavu nyie, pumbavu wachawi wakubwa nyie.
Jamani, pole mdogo wangu, sawa? Unajua binadamu hawakosi maneno, wataongea hili, wataongea lile, bali tu kumuumiza mtu, kumkatisha tamaa, pole sawa.
Sawa. Sawa.
Yatapita tu haya, yatapita mdogo wangu, usijali, sawa?
Aya, naomba nitoke niondoke.
Haya. Ah, kwa heri mwaya.
Oya, oya, wewe Zawadi. Sikiliza basi. Hivi ni kwa nini unapenda sana kuitesa akili yangu? Maana nimekuwa kila muda nakufuatilia wewe, kila siku tusumbuane. Kwa nini unakuwa sio muelewa wakati nishakwambia unatakiwa uwe na mtu kama mimi? Eti Zawadi, hebu niambie, kwani mimi nina kasoro gani? Eh? Kila siku mimi nimekuwa nikikwambia jambo moja kwamba nakuhitaji niwe na wewe, eh? Mtoto mzuri kama wewe, unahitaji uwe na mtu kama mimi, eh? Alafu ukiwa na mtu kama mimi nikwambie kabisa utakuwa kwanza una ulinzi, kwanza niko fiti, umeona nitakulinda kwa kila kitu. Ah, maboi wengine wanaokusumbua sumbua, mimi nawapotezea tu kama vipi, nawatia hata vitasa, mwisho wa siku wasiwe na mtu kama mimi. Lakini nashangaa kuwa na mtu kama mimi, una shida gani mamangu? Eti mami. Eh?
Hivi kwa nini sio mwelewa? Nimeshakwambia sikutaki, alafu mimi bado nasoma, umenielewa? Yaani siwezi kuwa na mtu kama wewe.
Kwa hiyo kusoma ndio iwe sababu ya wewe kunikataa mimi?
Eh.
Nisikize nikwambie, kwani wangapi tunaona wanasoma na wana wapenzi wao? Mimi ninachohitaji kutoka kwako, najua masomo yako sikukatazi uache masomo, ila ninachohitaji tu kuna baadhi ya sehemu ambazo mimi nakuwa nakuhitaji nitakiwa uwepo. Mimi ni mwanaume, alafu ni mimi mtu ambaye nakupigania kwa muda mrefu.
Sikiza nikwambie, mimi bado mwanafunzi na ninasoma. Alafu kingine siwezi kuwa na mtu kama wewe ambaye una future. Sawa?
Nisikilize nikwambie wewe, mimi sio kwamba sina future. Mimi ni mwanaume ambaye mwenye future na najitambua na najielewa. Yaani hapo tena unataka unikoroge yani, unataka unikoroge nikwambie. Sasa nisikize nikwambie, mimi nina uwezo wa kufanya chochote kile. Yaani ninaweza kuonesha ubavu wangu nikakushika, lakini nakuhurumia jinsi ulivyo. Wewe ni kasichana karembo, nakubembeleza. Kwa nini hutaki kuwa na mtu kama mimi? Hebu acha utani bwana Zawadi. Angalau acha kidogo tu. Mimi basi nakuhitaji hata leo, twende hata kwangu kule kidogo tukazungumze ili tuwe sawa. Mamangu.
Niache huko, nimeshakwambia sikutaki na siwezi kuwa na mwanaume ambaye hana future.
Mimi sina future.
Eh.
Au sio? Sasa haina shida, ila mimi nikwambie mimi sitachoka kufuatilia wewe. Yaani mtoto la kukosaje?
Mjukuu wangu, mbona uko hivyo leo?
Hamna, niko sawa tu.
Hapana, nieleze mjukuu wangu.
Kweli niko sawa.
Sio kawaida yako mjukuu wangu unavyokujua.
Sio nani, sijui Zunde, sijui. Yaani ananisumbua kweli, kila anaponiona lazima nisimamishe, afu ananiambia maneno makali, naogopa.
Zunde huyu huyu unayemjua mie
Ndiyo ananitaa, yaani ananitongoza.
anakutongoza wewe? Haya mjukuu wangu, ingia ndani.
Aka.
Zunde huyu.
Mwanangu we vipi? Hatukuelewi ujue. Yaani tangu unakuja maskani unakula buyu, unakuwa una mawazo, yani stress wewe zinakuandama. Hivi mwanangu una tatizo gani? Si hatukuelewi ujue. Si hapa maskani hatuna historia ya kukaa na mtu ambaye ana mawazo hapa maskani. Hivi unamuelewa huyu?
Mimi hata simuelewi mwanangu. Tangia amekuja maskani hapa amekaa kimya.
Yaani amekuwa ni mtu wa stress, yani mwanzo mwisho, tangia anakuja maskani anakaa kimya. Unasumbuliwa na nini mshikaji?
Wadogo zangu. Unajua mtu mzima ukiona kainama ujue kuna jambo ujue. Afu hatua ya mwisho nyinyi msione kama mimi nimekula kulu hapo wanangu, kuna mambo yananichanganya kwenye kichwa changu hamwezi kujua wanangu. Oya. Wanangu ujue mimi nimevuruga kinyama nyama washikaji zangu. Oya. Huyu mtoto Zawadi mwanangu ananivuruga kinyangu mwanangu. Yaani huyu mtoto ndo ananiconfuse, yani mpaka nabaki muuni nakuwa sielewi, ujue mpaka navurugwa mwanangu mpaka maskani mimi mwenyewe sisteri sielewani naye. Yaani hapa mtaani nishakuwa vululu vululu. Yaani mtoto ananivuruga kinyama nyama. Mimi mtoto nimemtokea kumuelewa kinyama, lakini mtoto haeleweki mwanangu.
Shit! Unavurugwa na mapenzi? Si hapa maskani hatuna historia ya mtu anayevurugwa na mapenzi ujue. Afue malume. We nani? We malume. Si 26 life hapo tunasebenza. Hatuumizwi si na mapenzi. Unakaa na mawazo kisa dem, kisa dem, kisa dem. Demu anakuumiza wewe. Si hatuna historia kama hizo.
Unajua yule mtoto mimi ananivuruga kinyama nyama mpaka sielewi vichwa changu. Yaani mwili wote unanitetemeka wauni wangu ujue. Ndio maana niliamua muuni kukaa kimya, lakini nilikuwa na uwezo yani nishaamua yule mtoto nimshike, yani muoneshe undavu afu ajue kwamba kweli kuna watu ambao wanaweza kufanya matukio afu mwisho wa siku watu wakashangaa mwanangu kwenye mtaa ujue. Lakini mwisho wa siku mimi nikakaa nikafikiria nikaona da utu uzima nao mwanangu lazima nikae niwashirikishe machiziboti kama hivi ujue. Ndo kama hivi sasa wanangu da mimi navurugwa wanangu, yani mtoto ananivuruga kindaki daki, yani wanangu tunafanyeje vitia wangu tunafanyeje?
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka tufanyaje yani?
Babu, yule mtoto mdogo tu. Alafu sitoshe wa kike kwanza. Wewe atakusumbuaje? Wewe cha kufanya tuachie sisi.
Odi. Asante.
Habari za hapa? Salama, shikamoo. Marahaba.
Kwema.
Kwema.
Mwanangu, nimekuja, samahani. Kuja kwangu nilikuwa nataka nikueleze, umwambie huyo kijana wako. Aachane na mjukuu wangu. Sitaki matatizo na nyie, wala sitaki matatizo na yeye. Kwa hiyo umueleze, sitaki mahusiano na mjukuu wangu, mjukuu wangu bado mdogo, sitaki.
Lakini mama, hayo mambo usingeachia tu wenyewe. Watamalizana wenyewe, kwani yule mjukuu wako ni mdogo? Si mtu mzima yeye mwenyewe anaelewa kama anasoma au hasomi.
Nimekuja kiustaarabu tu na nimekuja kueleza ustaarabu tu, umueleze. Sitaki mahusiano na mjukuu wangu, wala sitaki mwenendo aendelee kuwa na mjukuu wangu. Umueleze, sitaki.
Sawa mama. Ila mwambie mjukuu wako pia. Yaani Zunde kakanyaga, yaani mpaka kwa yule mbibi mkubwa tena. Hivi wewe uhuni wako utaacha lini? Yaani uhuni unaufanya mpaka kwa mabibi wakubwa. Eti wewe mtoto wewe umeenda kufuata nini kwa Bizu? Eti wewe Zunde unanikodolea macho nini?
Sister, nisikilize ujue, nisikilize ujue. Mimi kufokea fokea kama mtoto sihitaji ujue.
Nikusikilize nini?
Kama nakuheshimu na wewe lazima unirespect ujue. Kwa hiyo Bizunde kumbe alifika hapa skani au sio?
Alikuja ndio.
Shida?
Shida nini kwani hujui ulichokifanya kwake? Wewe umefuata nini kwake? Sasa uhuni wako huo utakuponza. Unaenda mpaka wa bibi yule unamjua, kila mtu anamuogopa. Mshirikina ni mchawi. Wewe umefuata nini kule? Unataka kufa mapema eti?
Wewe nisikilize mwanangu. Ujue mimi kwenye maisha yangu ujue wasiogopi chochote kile yani. Yaani iwe jambazi sijui iwe nini bunduki. Mimi kwangu mimi mwenyewe nishajitolea gari yani. Ujue mimi nishalogwa kitambo yani ujue. Alafu mimi nikwambie mwanangu, yani uchawi huwa hauingii kwa mentali ujue. Mimi mwenzio chizi zaidi ya machizi unavyofikiria alafu. Alafu mimi tunda kufikiana kama watoto sihitaji sister, nishakwambia ujue.
Sasa una utu uzima gani wewe?
Oya, unanielewa vizuri, kichwa changu mimi mwenyewe nishachanganyikiwa ujue.
Sasa uchizi wako utakupeleka pabaya. Nengeneka.
Alafu yule bi mkubwa na mind kinyama nyama mwanangu. Akijaa hapa na 18 zangu nampiga punch yule, mtakuja mtamuokota hapa.
Tutamokota wote ndio tutaenda kukuzika wewe. Endelea na uhuni wako sasa. Pale umekanyaga pabaya wewe kwenda zako huko.
Alafu mwanangu na kurespect, ni respect kama brother yako ujue. Mwisho wa siku naelewa akili zangu, nitakutia hata bisibisi la shingo, unanielewa vizuri sister. Mimi sihitaji hizo pigo ujue. Kila mmoja afanye maisha yake.
Wewe Zunde,
Tusifuatiliane, mimi mkubwa ujue.
una ukubwa gani unaleta mambo ya kishetani kabisa?
Achana na mimi wewe.
Salama, karibu.
Asante, nitapata huduma kutoa pesa.
Ya, ipo toa.
Hii 28.
Hiyo hiyo.
Okay, sawa. 5,000.
Sasa hivi
Salama, nikusaidie nini?
nilikuwa nataka mchele na sukari na nyanya pakiti. Mchele kilo 1.
Kwa umepita magenge na maduka yote ukana hapa leo ndo pa kufanya uchumi ulete wako. Hivi we mtoto mdogo mchawi wewe. Kwa umekosa huko kote pa kwenda kuanga ukaona uje hapa sasa. Kwa taarifa yako hapa pia umedunda. Sina sukari wala chumvi ya kukupa wewe. Tena uondoke. Toka nimekwambia, mtoto mdogo mchawi muone hana hata haya. Muone sura ilivyo mfubaa, mtoto mdogo mwanga nyo. Unaondoka uondoke?
Na katika hiyo pesa hebu nipatie mchele kilo 1, sukari pamoja na nyanya moja.
Una mfuko ama nitolee tu?
Niwekee na mfuko nitakulipia. Asante.
Unataka chenji kaka?
Narudi nakuja. Dada samahani. Najua nimesikia kila kitu kimezungumziwa pale. Inauma hata mimi imeniumiza, lakini nimeamua kuchukulia hivi vitu naomba kupeleka nyumbani.
Asante.
Na tafadhali naomba chukua.
Asante.
Mimi ni rafiki mzuri kwako, naomba tafadhali pokea.
Haya basi chukua hela.
Hapana, wewe chukua, mimi ni rafiki mpya.
Haya, sawa.
Sawa. Haya, pole sawa.
Oya. Oya, oya. Mtoto wewe. Simama hapo. Shika
Salama tu.
Wewe nisikize nikwambie mtoto ujue. Yaani mimi toka kitambo nakufuatilia tu na kuona matukio yako afu unachukulia mimi unachukulia baridi unaniweza nikichaua.
Mbona sielewi kuna nini bwana?
Wewe kolombweni ni wewe ulikuwa umesimama na yule chula unaongea naye nini pale?
Nilikuwa nafanyia mtu wake alisahau dukani. Kwa nini?
Na wewe nisikilize mwanangu. Ujue.
Mwanangu mimi na roho mbaya kishenzi mshikaji wangu. Alafu mimi mwanangu mimi na matukio ujue. Alafu hapa nilipo mwanangu mimi nimetoka jela juzi tu uelewe mwanangu.
Sasa brother, mimi hapo unachanganya.
Wewe tulia anavyoongea kaa kimya. Wewe usiletee wewe mtoto nitakuharibu.
Sawa brother, lakini mimi sijaelewa chochote kwanza.
Wewe nisikilize kwanza nikwambie familia. Wewe mwanangu, mimi mwanangu ni mtu mmoja ambaye napenda sana amani kwa maisha yangu. Lakini sometimes mbwa yote anaponivuruga yani. Ukitaka univuruge uniambie kwamba mimi mbaya mwanangu, unaponichukulia mali yangu. Wewe yule chura mimi nafuatilia kitambo mshikaji wangu afu uelewe.
Lakini mimi sijafanya chochote.
Wewe kimya, piga kimya mwanangu, unavyoniambia piga kimya mtoto. Wewe unaongea nini?
Unaniumiza brother, mimi sijafanya chochote brother.
Wewe bado hujaumia. Wewe unajua hujaumia mtoto. Wewe unajua hujaumia mtoto. Oya.
Unaniumiza bure brother.
Oya mimi nitakuumiza kweli mwanangu, nishakwambia. Yule chura tena mshikaji wangu unajua wewe atakuja. Oya. Oya. Oya mtoto wewe. Wewe. Kawasimulie nzio ni picha bado linaendelea ujue. Kila mdaba mimi namuonesha undaba yani. Yaani ukiingia kwenye mikono yangu unaisha.
Bibi, naomba uniambie ukweli, maana mimi nashindwa kupata huduma huko magengeni ninapoenda shuleni na napalio kwa sababu yako. Naambiwa mimi mchawi kweli? Bibi, mniambie ukweli, kitu gani kilichojificha hapa kati yetu?
Mjukuu wangu, yaani wewe sio mchawi wala mimi sio mchawi.
Mbona unaonyesha mashaka? Na usiwe na hofu juu ya mawimbi ambayo yanamwandama huyo binti. Mimi ni mtu mzuri tu kwake, tafadhali. Naomba nielekeze kama unafahamu.
Ujue huwa ni rahisi sana kulisahau somo, lakini huwa ni ngumu mno mno kumsahau mwalimu wa somo hilo. Tamaa zangu, matamanio yangu yamenifanya mimi leo hii nikukose wewe.